Miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa ni serikali kuombwa kuweka mkakati mahususi wa kutoa elimu kwa jamii juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliochangia uwepo wa upatikanaji wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kumaliza changamoto zinazoshuhudiwa. Ombi hilo limekuja wakati ambapo Watanzania wameshiriki katika maadhimisho ya miaka 51 ya muungano wa Tanzania. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi.
Aprili 26 mwaka 1964, Rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ Sheikh Abeid Amani Karume walifikia muafaka na kuunganisha mataifa hayo mawili na hivyo kuzaliwa Tanzania, na hii leo ni miaka 51 baada ya muungano huo. Licha ya kufikisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwa muungano huu, lakini bado kumeendelea kuwa na hali ya sintofahamu, kwani baadhi ya Watanzania hawajui kabisa juu ya kinachoendelea kwenye hili, na hapa serikali inakumbushwa kutoa elimu.
Kwa mawazo yangu, nikisoma alama za nyakati, ninashauri kabisa kabisa sasa hivi tuanze kuwaelimisha na kuwahamasisha wananchi waelewe kwamba njia njema tu, mkakati mzuri wa kuondoa kile kinachoitwa kero za muungano au dosari zake ni kuanza mchakato wa kutuelekeza kwenye serikali moja, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hatuwezi kuendelea kutaja changamoto kama historia. Lazima changamoto kila tunayoitaja, lazima mwaka unaofuatia tuulizane, na sio suala la serikali tu, tuulizane sote changamoto iliyotajwa katika kumbukizi, katika maadhimisho ya mwaka uliopita, mwaka huu zimetoweka ngapi? Hatuwezi kuendelea kutaja changamoto na kuzishangilia badala ya kuweza kuziondoa. Na la pili, nadhani kumekuwa kuna tatizo la kuona muungano kama muungano wa daraja fulani la watu.
Wito huo unatufanya tuelekee mitaani na kupata maoni kutoka kwa wananchi ambao wanasema serikali iendelee kusimamia ili usivunjike.
Sisi wabara tunaonekana tunabeba tu jina la muungano kama muungano kama nembo, lakini faida zake na hasara zake hatufafanuliwi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yale matatizo ya msingi kama yaliyopatikana kwenye tume ya Warioba yaliyogundulika yafanyiwe kazi. Hizi kero ndio zinawafanya watu wasiuheshimu muungano, lakini hakuna Mtanzania ambaye haheshimu muungano, haupendi muungano.
Kusema kweli, muungano mpaka sasa hivi bado sijauelewa, kutokana na Tanzania jinsi tunavyoishi sasa hivi, tumekuwa kama wakimbizi.
Wengine wamekuwa wakihisi ni vijana pekee ndio hawajui habari za muungano, lakini si kweli, bali hata watu wenye umri mkubwa nao kuna ambao hawajui kitu.
Mimi nitakudanganya, sina kumbukumbu kwa sababu mimi katika mihangaiko mikali sana, kumbukumbu sina kumbukumbu hiyo. Yaani sikufichi.
Hauwezi kukumbuka kwamba tunafikisha miaka mingapi sasa ya muungano?
Hata sikumbuki.
Mimi muungano nauelewa kama hivyo tu, kwa sababu tumeungana Tanzania na Zanzibar.
Na kwa leo hivi labda unatimiza miaka mingapi?
Kwa leo natimiza miaka 47.
Muungano nauelewa kama jinsi Tanzania jinsi ilivyo, napenda hivyo hivyo tu tushikamane wote Tanzania Afrika.
Kwa sasa unafikisha miaka mingapi huu muungano?
Kwa muungano labda kama miaka 15.
Maadhimisho hayo ya miaka 51 yamefanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye hizi zilikuwa sherehe zake za mwisho kabla ya kumaliza muda wake wa miaka 5 kukaa madarakani. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.